Mimi ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri. Pale Ijumaa Kuu msalabani tukamwona Kristo amesulubishwa, tukamwona akilia kwa Baba, tukamwona ni kama ameshindwa na nguvu za ulimwengu na akauawa, na baadaye mwili wake ukachukuliwa na ukawekwa katika kaburi. Hivyo ndivyo kwa macho ya kibinadamu labda tunaona ni kama Mungu amesulubishwa, ni kama nguvu za Mungu zimeisha, ni kama wale wanaotawala, wale wanaoongoza uchumi, wale walio na mamlaka, uovu ni kama umemsulubisha Kristo na hata hana nguvu. Ni machozi na haya ya kutolewa nguo na wakimtisha tisha akiwa pale msalabani. Wakenya wa Kristo na watu wa nia njema, labda hii ndiyo picha tunayoiona katika labda familia zetu ambapo imejawa na hofu. Ni kama nguvu za Mungu, nguvu za upendo, masikizano na msamaha zimepunguka na hata zikasulubishwa. Na ndipo kwa maana tunaona mzozo mkubwa kati ya bibi na bwana, tunaona hata familia zinatengana, tunaona hakuna masikizano inayotakikana kati ya familia, watoto, wazazi, wazazi, watoto, bibi, bwana, na hata familia za mba moja, ukoo moja, ndugu na dada bado wanazozana. Kristu amesulubishwa hata katika familia. Labda katika nchi viongozi wamemsulubisha Yesu. Ni vile vile tu Pontio Pilato aliuliza, ukweli ni nini? Hakutaka kusikia ya Mungu, hakutaka sikia haki, hakutaka kusikia matendo bora yasiyo mfaidi yeye mwenyewe. Na hapo ndipo akamhukumia asulubishwe. Askari wako pale wanamlinda asitoroke, wanasema. Wako pale wakimtishatisha. Hapo ndipo nguvu za kifo na nguvu za kibinadamu, nguvu za hapa kiulimwengu zinafika. Leo hii tunasikia tarumbeta, tunasikia sauti kubwa ya ushindi kwamba Kristo amefufuka. Yule aliyesema hatapata nguvu, wako wapi hao walio na nguvu? Wako wapi wale walio na mamlaka? Maskari waliolinda kaburi wako wapi? Wako wapi wale waliomsulubisha na kumhukumia? Wote wamepotea kwa woga. Giza ya hiyo siku imeshindwa na mwanga wa Kristo. Kifo kilichokuwa cha haya kabisa kimeshindwa na nguvu za ufufuko. Kristo amefufuka, yu mzima. Haleluya, haleluya. Kristo amefufuka. Kristo yu hai. Kristo na nguvu za ufalme amefufuka. Atarithi. Haiwezi nguvu ya kiulimwengu, haiwezi nguvu ya kisiasa, haiwezi nguvu ya kifedha, haiwezi nguvu ya wale tunaowajua hii ya mipangilio kando kando. Hawawezi. Uovu umeshindwa, kifo kimeshindwa. Hiyo ndiyo sauti kuu leo Jumapili ya Ufufuko. Mtakatifu Luka atueleza vile wale walioenda kaburini. Hata siku ya kwanza, ni Luka 24 kutoka mstari wa kwanza. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, Walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa palikuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walioingiwa na hofu na kuinama kifundifundi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakenya wa Kristo na watu wa nia njema, tusiogope kamwe kwamba hata tukiona maovu msalabani, tukiona maovu yanashinda, tukiona maovu yameongezeka, tukiona maovu yanaingia hata katika familia na sana sana katika nchi na makao yetu kama jamii, kama jumuiya, twajua kwamba Mwokozi wetu Yesu atashinda. Mfalme wa mafalme atashinda. Hiyo ndiyo sauti itakayolia leo. Ni tarumbeta ya aleluya, aleluya, Kristo mshindi, Kristo mfalme, Kristo atakayerithi milele na milele. Basi sisi tuitikie aweze kufufuka mioyoni mwetu, kwa sababu tutatenda mema na tutaweka agano naye ya kupigana hizi vita, vita vya kiroho, vita vya kukataa kwamba uovu utawale, vita dhidi ya shetani, dhidi ya uovu, dhidi ya kila jambo ya uongo, dhidi ya wale ambao wanatumia mamlaka yao ili wakaweza kuwanyanyaza wenzetu, dhidi ya hao yote maovu, kwa sababu mwanga kumepambazuka, Kristo amefufuka. Aleluya, aleluya. Tuimbe, tumshangilie na tumtii. Tufufuke katika nyoyo zetu kwa matumaini tosha kwamba Kristo atarithi. Tufufuke katika roho zetu kwamba Kristo huyo huyo ambaye tunambeba ataweza kufanya wema uweze kushinda uovu. Mwanga utoe giza inayotuzingira, na Mungu atakutumia wewe na mimi. Basi tunawatakia kila na heri ya ufufuko wa Kristo, baraka za Kristo mfufuka na nguvu, matumaini, kwa sababu matumaini hayakatishi tamaa. Matumaini ya Kristo na ndani yake si ya bure. Kristo mfufuka awabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Kristo amefufuka.